To those developing stories, rather unfortunate, but we now shift gears to education. After the long school holiday, the second term of the year has begun. However, as students return to school, parents are expressing concern over the rising cost of living and, of course, bookshops, uniform stores and transport services are reporting a significant drop in customer numbers. As our reporter Andrine Kilemi tells us, booksellers are particularly struggling due to the confusion stemming from the recent shift from the competency-based curriculum CBC to competency-based education CBE.
The back-to-school rush is here, but for many it's far from business as usual. Parents, vendors and transport operators are all feeling the pressure as economic hardships and education system changes weigh heavily on them.
Kulingana na ile maisha saa hii iko, hali si nzuri sana kwa sababu maisha pia yameendelea kuwa magumu, uchumi uko juu, fees nayo ukijaribu kuangalia pia iko juu. Sasa inabidi ukienda shopping unafanya kidogo ili usikose pia yake ya school fees, usikose fare, inabidi ubalance ili wewe kama mzazi, ili mtoto asije akakulaumu.
Booksellers across the country are particularly hard hit as they grapple with confusion following the government's recent transition from the competency-based curriculum CBC to the competency-based education CBE system. The Ministry of Education has yet to release comprehensive guidelines on the transition, leaving publishers, sellers and parents scrambling.
Hii CBE mpaka wa leo hata sisi wauzaji hatujaelewa CBE ni nini. Kwa hivyo tunangoja ndio tuweze kuelezewa. Wakati wazazi wanakuja hapa wanasema waliona kwa TV ama walisikia, sisi tuwaelezee, inakuwa vigumu kwa sababu hata sisi wenyewe hatujaelewa. Tukiuliza nasi publishers wanatuambia tugoje, na pia na wao waweze kuelewa ili na sisi waweze kutuambia.
Uniform sellers and transport operators are also bearing the brunt of the economic pressure. Sales in uniform stores have gone down, while transport operators are seeing a sharp decline in the number of students traveling to school.
We've seen quite a drop in the sales. Customers are very few. Back to school as compared to other years. We think it's because of the hard economic times of the nation, of which parents are really complaining that there's no money, and that has really affected our business.
Tumekaa hapa kuanzia saa 12 asubuhi tukitarajia ati tutapata wanafunzi mida ya saa 1, saa 2, saa 3 wakirudi mashuleni. Lakini hata mpaka sasa hii imefika hizi temu hatuoni watoto wakirudi shuleni, manake hali imekuwa ngumu. Si kama ule wakati mwingine, wakati vipindi vilivyopita, wakati uchumi ulikuwa mzuri, time kama hizi tungekuwa tumefanya kazi kabisa.
The second term, which begins today Monday, will last 14 weeks. Students will have a 5-day half-term break from June 25th to June 29th, and the term will conclude on August 1st, 2025. Andrine Kilemi, TV 47.